Mathayo sura 4 mstari wa kwanza. Mathayo sura 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Haleluya. Haleluya. Leo tunakwenda kumalizia somo hili, na linasema mambo muhimu katika maisha yetu ya kiroho. Mambo muhimu katika maisha yetu ya kiroho. Haleluya. Nikupe overview, nikupe hali halisi. Ukianza pale sura ya 3, unamkuta Yesu anamuona Yohana yuko Yorodani anabatiza. Na Yesu akaenda akamwambia Yohana, nibatize. Yohana akasema, wewe waja kwangu nikubatize wakati wewe ndio unaweza ukanibatiza? Yesu akamwambia Yohana, ni lazima nitimize haki yote. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akamwendea Yohana, Yohana akambatiza kwa kumzamisha katika maji mengi, mto Yorodani. Biblia inatuambia alipotoka katika maji, Roho wa Mungu akashuka juu yake kama ua. Haleluya. Kwa hiyo hatua ya kwanza anabatizwa. Hatua ya pili, Roho wa Mungu anashuka kama ua ndani yake. Kwa hiyo anapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sema ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sema ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na baada ya kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu, mbingu inafunguka, sauti ya Mungu inasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Haleluya. Mungu anathibitisha. Na baada ya hapo, sura ya 4 tunaingia na mstari wa kwanza unaanza kutuambia ya kwamba kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani. Ukiangalia neno roho pale ni herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia unapoona mahali pameandikwa kwa herufi kubwa roho, ujue huyo ni roho wa Mungu. Lakini ikiwa roho ara ni ndogo, huyo ni roho wa mwanadamu au wa ibilisi hivi vya duniani hapa. Haleluya. Kwa ukiangalia pale ni capital R. Roho wa Mungu anamchukua Yesu kwenda nyikani ili ajaribiwe. Yesu hakupelekwa na shetani nyikani, alipelekwa na Roho wa Mungu. Na haya tunayozungumza au Roho wa Bwana anayeyanena leo ni wakati Yesu hajaanza huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukasema na yaita haya mimi hayanistahili kwa sababu mimi sio mtu wa huduma. Wakati huu Yesu alikuwa hajaanza huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Pre-service, kabla hajaanza huduma, anapelekwa na Roho wa Mungu ili ajaribiwe. Kwa hiyo usije ukaona unapitia majaribu fulani ukafikiri yote yanatoka kwa shetani. Mengine ni Mungu anakupeleka kwa makusudi yake, kwa sababu Bwana ana kusudi na jaribu hilo. Haleluya. Roho ndiye anayempeleka Yesu nyikani ili ajaribiwe. Hatua muhimu. Tambarare kwa Yesu, tambarare, tambarare. Nani alikuambia kwa Yesu tambarare? Kuna siku utapelekwa kwenye jaribu na Mungu huyo huyo ndiye atakupeleka, kwa sababu ana kusudi na jaribu hilo. Anataka utiwe misuli ya kupambana kabla hujaingia kwenye huduma. Haleluya. Tusiwe nyoronyoro wapendwa. Na ukipakwa mafuta umeingia kwenye task. Yesu anaingia hekaluni, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri wafungwa kufunguliwa kwao. Hayo mafuta unafikiri ni ya kustarehe? Umepakwa mafuta ili uwafungue wafungwa kufunguliwa. Yaani hivi yule aliyemfunga atakuacha salama? Yaani Ibilisi kafunga mtu wake, wewe umepakwa mafuta ukamfungue, atakuachia hivi hivi tu? Ni mapambano. Kuwahubiri masikini habari njema. Huyo aliyemweka kwenye huo ujinga wa umaskini, alafu wewe unampelekea habari njema, atakuacha hivi hivi? Sasa kabla hujaingia kwenye hatua hizo, lazima upitishwe kwenye mazoezi. Haleluya. Kama we ni askari, lazima ucheze, upige sana kwata. Bwana Yesu asifiwe. Wana masomo kule MK, lazima ujifunze MK. MK ni somo la mbinu za kivita, inaitwa MK, mbinu za kivita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uingie kwenye darasa hilo, ujifunze namna ya kufungua silaha na kuifunga. Lazima ujue kusafisha silaha. Haleluya. Tena wana zoezi lao, unafungwa kitambaa kabisa usoni, halafu unaambiwa fungua ile silaha, uisafishe na uifunge na uvute trigger na ufyatue mpaka risasi iliye po inatoka. Wale waliopita JKT nafikiri mnajua hilo. Ndio wajue, kumbe umeifunga vizuri hiyo silaha. Lazima ujifunze mbinu za kivita. Unaanza kujifunza kabla hujaingia vitani. Unapokuwa vitani unaambiwa usijipake perfume, hata ukijificha adui atakuona. Usivae nguo yenye shikizo kama hili. Ndio maana unaona wanajeshi wana zile nyota za kufuma, zile ndio nguo za vitani. Haleluya. So navaa nyota za zinakuwa na magoldi goldi. Unajificha mahali adui anakuona. Mbinu za kivita. Sasa lazima ujifunze mbinu za kivita kabla. Haleluya. Yesu akapelekwa na Roho nyikani akajaribiwe. Jaribio la kwanza, shetani anajua huyu ana njaa. Kwa hiyo pa kumkamatia ni hapa hapa kwenye njaa. Anamwambia tena, anaanza kumzia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Anataka Yesu ajimwambafai. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mikate.
Ili Yesu anasema, huyu kumbe anijui kama mimi ni mwana wa Mungu. Haya, wewe jiwe, geuka kuwa mkate. Akifanya hivyo kwisha. Maana ametii amri ya Ibilisi. Ametii amri ya shetani. Amemnyenyekea Ibilisi. Wewe na mimi tusingekuwa na sababu ya kuwa hapa kama Yesu angesema, huyu ngoja nimuonyeshe kwamba kweli mimi ni mwana wa Mungu. Akaamuru, na angeamuru kweli na angekuwa mikate, kwa sababu uwezo huo alikuwa nao. Haleluya. Lakini alijua huyu anayeniambia ni nani? Hii madhabahu inayoniamuru mimi. Eti ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Amekoti kutoka Kumbukumbu la Torati sura 3, sura 8 mstari wa 3. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Haleluya. Lakini kwa somo letu la leo, tunachojifunza hapa, vitu muhimu katika maisha yetu ya kiroho. Tumeona la kwanza kubatizwa, la pili kujazwa Roho Mtakatifu, la nne kusikia sauti ya Bwana, la tano mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Tunatakiwa kuishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jifunze neno la Mungu. Haleluya. Mwambie jifunze neno la Mungu. Haleluya. Mkate ni kwa ajili, chakula ni kwa ajili ya tumbo. Biblia inasema chakula ni kwa ajili ya tumbo. Chakula ni kwa ajili ya hiyo, mikate ni kwa ajili ya hivi nyama nyama tu. Lakini wewe ni roho, unalisha nini roho yako? Maana wewe sio mwili. Hili li mwili ni udongo tu, lakini wewe ni ile pumzi ambayo Bwana alipuliza ndani yako, ndio iliyobeba mfano na sura ya Mungu. Ile pumzi aliyopuliza kwenye lile liudongo ikawa nafsi hai. Sasa lazima ulishe hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uilishe, na unailisha kwa neno la Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Neno la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo jambo la tano, kabla hujaingia kwenye huduma au kabla hujasogea katika Ukristo wako, lazima ujue neno la Mungu. Hilo ndilo linalokupa uhai, ndilo likupalo kushinda na zaidi ya kushinda. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na maarifa yako katika neno la Mungu. Haleluya. Lazima tulijue neno la Mungu, kwa sababu hilo ndilo linalotupa maisha. Wapendwa, mikate haitupi maisha. Tunaishi kwa pumzi ya Mungu. Hivi hawa marais ambao yani nyumbani kwake kuna mtu anaangalia friji, anaangalia nini, kuna mtu wa afya, kuna mtu yani hivi wangekufa kweli kama mkate ndio unaotupa uhai? Lakini tunaona wanaondoka, wanatuacha. Neno la Mungu ndio litupalo uhai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikufahamu. Sikufahamu kwa sababu nikikuangalia naona kiwiliwili tu, lakini wewe ni roho. Na ndio maana sikufahamu, kwa sababu wewe ni roho. Sasa wewe kama roho, una hicho chakula cha roho unakitoa wapi? Au unakaa unalisha limwili tu? Lazima ujifunze neno la Mungu. Haleluya. Jambo la muhimu sana, neno la Mungu. Jambo la tano, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Ndilo litupalo kushinda na zaidi ya kushinda. Jambo lingine, Neno la Mungu linasema sura ya 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Narudia. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, mji mtakatifu. Ibilisi anampeleka kwenye mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Hakumpeleka baa, alimpeleka wapi? Mji mtakatifu. Akamweka wapi? Juu ya kinara cha hekalu. Nani huyo? Ibilisi. Unajifunza nini hapo? Read between the lines. Unaposoma Biblia usisome kama unasoma gazeti la Nipashe au Daily News. Soma neno kwa neno na utulie, utafakari neno la Mungu. Ukitaka kujifunza passage fulani, paragraph fulani, soma mara 10. Rudia soma, rudia soma, rudia soma, rudia. Roho wa Mungu anaendelea kukupa tafakuri, anakupa mafunuo. Haleluya. Mafunuo. Wanasema hivi, kanisani sio mahali pa watu watakatifu, ila kanisani ni mahali pa kuwafanya watu wawe watakatifu. Haleluya. Ni mahali pa kuwafanya watu wawe watakatifu. Ibilisi anamchukua Yesu. Ibilisi anampeleka katika mji mtakatifu, anamweka juu ya hekalu. Kumbe shetani anaweza kuingia mji mtakatifu. Eh? Alienda na Yesu mji mtakatifu. Haleluya. Ndio maana tunasema omba sana, omba. Uwe mtu wa maombi. Haleluya. Uwe mtu wa maombi. Unaweza ukaingia kanisa fulani ukafikiri umeingia katika mji mtakatifu, kumbe na shetani naye yuko hapo. Sio kila kanisa la kusali. Haleluya. Si kama unanielewa. Shetani anamchukua katika mji mtakatifu, anampandisha juu ya hekalu. Lazima uwe mtu wa maombi. Inawezekana ukasafiri, umeenda mahali, omba Mungu, mwambie Mungu, nionyeshe kanisa la kuabudu wakati niko katika safari. Nikaabudu wapi? Haleluya. Shetani hujihudhurisha hata katika miji mitakatifu. Neno hili nalikujenge na lifungue akili yako na likupe ufahamu, na hekima ya Bwana itawale maishani mwako. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Zaburi ametuandikia haya. Ana koti katika Zaburi. Ibilisi, tumesema pale kwenye mikate, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Shetani anajua neno, analijua, anamjia Yesu kwa Biblia, kwa vifungu vya Biblia. Ndivyo anaargue na Yesu, ndio anazungumza na Yesu. Lakini Yesu anamdhihirishia hilo neno lilo koti hapa sio mahali pake. Haleluya. Unalitumia vibaya. Siku hizi kuna watumishi wanatumia vifungu vya Biblia ili kujifeva wao wanachotaka. Kama wanataka kuibia washirika hela zao, basi wanatumia vifungu vya Biblia. Shetani anajua Biblia, anamwendea Yesu kwa vifungu. Bwana aturumie sana. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Jambo la sita hapa, tunajifunza umuhimu wa malaika katika huduma zetu. Na hii ni eneo mojawapo sana ambayo tunajisahau wengi. Umuhimu wa malaika katika huduma zetu, umuhimu wa malaika katika maisha yetu. Haleluya. Ukiona pale katika kitabu cha Mwanzo, wakati Adamu amekosa, Mungu alipomfukuza Adamu atoke katika bustani ya Edeni, Mungu alileta malaika makerubi walinde utukufu. Haleluya. Umuhimu wa malaika katika huduma umeanza na Mungu mwenyewe. Analeta makerubi walinde utukufu wa Mungu katika walinde ile bustani ya Eden. Kwa sababu Adamu na Eva wasije wakaenda wakala katika mti wa uzima, wasije wakala tunda la mti wa uzima, kwa sababu wamemkosea Mungu, wamekula tunda la mti wa mema na mabaya na hawajatubu. Wakija kula katika mti wa uzima wataishi maisha yote wakiwa na dhambi. Si kama unanielewa? Haleluya. Kwa hiyo wakazuiliwa wasije wakala tunda la mti wa uzima wakaishi milele. Hawa bado wana makosa, kifo kimewakabili. Lisema Adamu, ukila tunda la mti wa mema na mabaya hakika utakufa, na wamekula kweli. Kwa hiyo mbele za Mungu ni wafu. Sasa wakila katika mti wa uzima wataishi milele katika mauti ya kiroho, maana walikuwa katika mauti ya kiroho. Ile sura na mfano wa Mungu umeondoka ndani yao. Haleluya. Malaika, umuhimu wa malaika katika maisha yetu. Umuhimu wa malaika katika maisha yetu. Tunamwona Danieli wakati anaomba siku 21. Yeye ameanza kuomba siku ya kwanza, Mungu akajibu maombi yake. Akamtuma malaika Gabrieli ili anilete ujumbe. Na alipofika katika anga akazuiliwa na mfalme wa anga wa Uajemi. Mapepo ya Uajemi yakamzuia Gabrieli, kwa sababu yeye ni malaika wa ujumbe, sio wa vita. Sasa Mungu anamuona Danieli bado anaomba. Huyu Danieli, mimi mbona nimeshatuma ujumbe? Ndio anakuja kuna Gabrieli amekamatwa. Akatuma Mikaeli malaika wa vita. Akaenda akamshika ule mfalme wa anga. Na ndipo Gabrieli akaachiliwa. Anafika kwa Danieli siku ya 21. Najua siku moja nilikuwa na tafakari.
Wakati mwingine tunaiga vitu bila kuvichunguza zaidi. Tunaomba maombi ya siku 21. Yule Daniel majibu yake alitoka siku ya kwanza. Sasa na sisi tunapoomba siku 21 inaona majibu yetu yameshikwa. Maombi ya Danieli, maombi. Uona uhakika maombi yako Daniel aliomba siku 21 kwa sababu majibu yake yalikuwa yameshikwa. Sasa ya kwako yameshikwa. Na una uhakika siku ya 21 ndio sasa yameachiliwa. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Lazima tuishi kutafakari neno la Mungu. Haleluya. Malaika Gabriel anakuja kumwambia Daniel, Daniel mtumishi wa Mungu, siku ya kwanza tu umeanza kuomba, Mungu alikuwa ameshajibu maombi yako, akanipa majibu nikuletee, nikashikwa na mfalme wa anga. Hivi Malaika Gabrieli, Malaika Mikaeli amekuja akanisaidia. Hivi anapambana naye, mimi nakuletea sasa majibu. Siku ya 21 ndio majibu yanafika. Lakini tunachojifunza hapa nini? Umuhimu wa malaika. Malaika Mikaeli na malaika Gabrieli walishughulika kuhakikisha Daniel anapokea majibu ya maombi yake. Tumshangilie Bwana Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu. Zakaria na mke wake Elizabeti. Zakaria anamuomba Mungu. Na siku aliyokuwa amemwomba Mungu apate mtoto, wamefika uzee mwingi. Sasa siku Zakaria yuko katika zamu kama mimi nilivyo zamu leo. Amefika yuko kwenye zamu hekaluni. Malaika Gabrieli akaja akamwambia mtumishi wa Mungu Zakaria, Bwana amejibu maombi yako. Mke wako Elizabeti anaenda kubeba mimba. Zakaria akaanza kujibu, haiwezekani. Kwa uzee wote huu Mungu siangeweza kutujibu, bado tuko vijana. Kwa uzee wote akasema, Zakaria, namjua huyo aliyenituma. Ninamfahamu. Akisema amesema. Angalia hali za mazingira, ila yeye anachokisema ndicho kinachokuwa. Hata akisema utavuna kiangazi, utavuna, maana amesema. Akisema amesema, ni lazima itakuwa. Haleluya. Hata kama wametoa kizazi chako, watu wanasema utapata mtoto tena, akisema utazaa, utazaa tu, maana yeye ndio aliyeumba hicho kizazi, yeye ndio aliyetengeneza vitu vyote, tena kwa kutamka. Akisema amesema. Haleluya. Neno la Mungu lina nguvu wapendwa. Linapotoka katika kinywa cha Bwana linakuja kwa kasi kubwa, na linapokuja kwa kasi linabeba ujumbe wa Mungu, linabeba utajiri wa mbinguni, na likifika mahali pale ni lazima litende makusudi yake, maana lina overtake mazingira yote na lenyewe linachukua nafasi ya kwanza. Haleluya. Mungu akisema amesema. Na ndio maana Mungu huwa hasemi uongo, kwa sababu mazingira yanatekeleza lile ambalo Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema hapa kuna watu 1000, tutakuwa watu 1000 hapa tayari. Watatokea, watakuwepo watu 1000, kwa sababu hewa ya mahali hapa, nature, molecules hapa zitahakikisha wanatokea watu 1000 hapa, kwa sababu hali ya hewa, mazingira, ardhi na kila kitu, elementi zote zilizoko hapa lazima zihakikishe zinatekeleza neno la Mungu. Sasa mtu wa namna hiyo atasemaje uongo? Yeye hasemi kitu kwa sababu kiko hivyo, bali hali inakuwa kulingana na neno lake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Neno anasema hapa, Yesu akamwambia tena, imeandikwa, Usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Malaika ni wa muhimu katika huduma yetu. Malaika tunamwona anakuja kwa Mariamu. Mariamu, umepata neema, unakwenda kumzaa Yesu. Anabishabisha, ambia Mariamu usibishe, ni kwa uweza wa Mungu mwenyewe. Malaika anahudumia. Zakaria anafumbwa mdomo kwa sababu alikuwa anabishana na mpango wa Mungu. Akaambiwa, sasa Zakaria, wewe utakuwa bubu, utaongea mpaka huyu mtoto Yohana atakapozaliwa. Alipozaliwa Yohana, wakaanza kujiuliza, huyu mtoto apewe jina gani? Baba yake au ni bubu, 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 mama, hawezi kuongea. Wakamuuliza Elizabeth, huyu mtoto aitwe nani? Akasema Yohana. Kwenye ukoo wetu hakuna mtoto anayeitwa Yohana. Itakuwaje? Basi muulizeni baba yake, hata kama ongea haya, mpeni karatasi na kalamu aandike. Kuja kuandika naye kaandika Yohana. Asema hata baba yake amesema Yohana bwana. Kwa sababu ni ujumbe ambao walikuwa wamepewa na Mungu. Umuhimu wa malaika katika huduma zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika ni watendakazi pamoja nasi. Na malaika tunawatuma, hatuwasujudii. Katika ile hierarchy, chain of command, katika utawala, yuko Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, halafu sisi binadamu, halafu na malaika wako chini yetu. Kwa sisi tunawatuma malaika. Sisi ni mabosi wao. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Hebu mabosi mumshangilie Yesu basi. Yaani Yesu amekupa cheo alafu unapiga piga makofi nyoronyoro. Hebu mshangilie Bwana Yesu aliyekuweka juu ya malaika, na malaika ni watendakazi unaowatuma, ni mamessenger wako. Haleluya. Waliofanya kazi ofisini mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo mifano mingi mingi ya malaika. Wanakuja kwa Ibrahimu, wanamwambia Ibrahimu, muda kama huu mwaka kesho mkeo Sara atakupatia mtoto. Haleluya. Malaika, umuhimu wa malaika katika maisha yetu. Biblia inatuambia mstari wa 8, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Haleluya. Ibilisi alimchukua Yesu akampeleka katika mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Ni nini tunajifunza hapa? Anamwonyesha milki, majumba ya fahari, mahoteli makubwa, magari ya thamani. Anamwambia haya yote nitakupa unisujudie. Alafu anashindwa kuelewa kwamba huyu anayeongea naye ndiye neno aliyekuweko kwa Mungu, naye alikuwa Mungu, na vyote viliumbwa kwa huyo. Anataka kummilikisha mali yake. Ni nini tunajifunza hapa? Katika maisha yetu watakuja watu kutaka kukuondoa kwenye laini ya kiroho. Watakutishia kwa fedha, watakuletea mamikufu. Ukiwa na huu mkufu utapata hela nyingi, ukivaa hii pete hii itakuletea mahela mengi, utakuwa tajiri. Jiunge nasi kwenye kile chama chetu cha kwenda kuzimu, utakuwa tajiri, utakuwa na huduma kubwa. Bwana aturumie sana.
Bwana aturumie sana. Nitakupa milki yote, utamiliki hata Dar es Salaam yote, itakuwa ni magorofa ni ya kwako tu. Utakuwa tajiri sana. So what? Halafu nikishakuwa tajiri, halafu mwisho wa siku naenda jehanamu. Hayo maisha ya baadaye ndio maisha ya muda mrefu sana. Maisha ya milele na milele na milele na milele na milele usio na mwisho. Sasa si afadhali ukajinyima katika maisha haya, lakini yale na milele na milele yote ukaishi mahali pazuri paradiso. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Halafu life expectancy inazidi kupungua. Maisha ya kizazi hiki yanazidi kupungua. Ukisoma Biblia, akina Matusela wameishi miaka 969. Miaka 900 mtu yuko hai. Sasa hivi mtu akifika miaka 80 90 mkongwe, hata 100 hajafika. Sasa utu tusiku tuchache utu, siuvumilie tu ukaishi miaka mingi paradiso. Alafu hatusemi usitafute fedha, tafuta, lakini zisikuharibu. Haleluya. Adui wa Mungu sio shetani. Adui wa Mungu sio shetani. Adui wa Mungu ni fedha. Usiwe na miungu miwili, fedha na Mungu. Yaani Mungu alizungumzia fedha kama Mungu mwingine. Lakini inapokuja kwa shetani anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Naomba unielewe, nisikilize kwa makini. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Maana mimi kwangu ni kadogo, yani sio kitu kwangu. Wewe shughulika naye wewe mwenyewe. Mpinge tu na yeye atakukimbia. Haleluya. Wala Mungu hapigani na shetani, kwa sababu yani ni kakitu kadogo sana kwake. Kakitu kadogo sana kwake. Usiwe na miungu miwili, Mungu na fedha. Na ndio maana wanadamu wanadanganywa sana na fedha. Huduma yako inakuwa, Bwana amekupaka mafuta, huduma inaongezeka, wanakuja watu wasema, sasa Bwana chukua ili rizi hili, ndio mambo yataenda vizuri zaidi. Chukua. Sasa yule aliyenitoa hapa mpaka nimefika hapa, wewe ndio umeniona. Kwa nini wewe kunitoa toka kule? Nimeshafika hapa ndio unaniletea vya kuleta. Hivyo sitaki. Yule aliyenitoa hapa akanifikisha hapa, atanipeleka na pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. After all, hiyo miliki unayotaka ni miliki, huyo aliyenifikisha hapa ndio aliyeitengeneza. Sasa wewe unataka kunidanganya. Ni sawa na mtu anakuja, bwana nikopeshe hela bwana. Nikopeshe hela. Nikishindwa kulipa nitakupa daraja la Kigamboni au daraja la Tanzanite. Sasa hilo daraja la Tanzanite ni la kwako ama ni la serikali? Hilo daraja la Tanzanite unanichukulia bondi ni la kwako au ni la serikali? Ukijiunga na hiki chama chetu hiki cha kwenda kuzimu, utapata mali nyingi, utapata hizo mali nyingi. Ni za kwako au ni za Yesu aliyenitoa hapa mpaka nikafika hapa? Ni za kwako wewe au ni za Yesu? Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana.
Biblia inajaribu kutufungua macho mambo ambayo twakutana nayo, jinsi Mungu anapotupeleka utukufu hadi utukufu, mambo ambayo tutakutana nayo. Kwa hiyo tuwe na macho wapendwa. Haleluya. Mambo ya muhimu na mambo ya muhimu kujiepusha nayo, mambo ya muhimu kuzingatia na mambo ya muhimu kujiepusha nayo. Haleluya. Utabatizwa, ndio lazima uzingatie kubatizwa. Utajazwa Roho Mtakatifu, ndio lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Utaisikia sauti ya Mungu, ndio ni muhimu usikie sauti ya Mungu. Utaambiwa utaishi kwa mkate tu bali kwa kila neno, ndio lazima ule neno ulijue neno la Bwana. Usipotelee kwenye mikate ya dunia hii. Haleluya. Watakuja kama malaika, ndio nahitaji malaika waje, lakini atakaye niambia ni Mungu, sio wewe. Maana wewe unataka kuniamuru, lakini umetoka madhabahu nyingine. Mtu anapokuambia jambo la kimaisha, chunguza anatoka madhabahu ipi. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka madhabahu ipi? Anakuambia jambo kubwa la maisha yako, mchunguze huyo mtu. Utajikuta unatii agizo la ibilisi. Na watu wengi wanapotea hivyo. Watu wengi wanapotea hivyo. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Una huduma yako, unaanza kutafuta watu wa kuzimu wa sponsor huduma yako, utaishia pabaya. Unaingia kwenye contract ambazo utashindwa kutoka huko, maana umetekwa na hizo mali zao. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Unaweza ukajiona wewe ni mjanja sana, wewe ni mjanja. Ngoja nikwambie, Yuda alipomsaliti Yesu, Yuda alikuwa anajua nguvu ya Mungu, alikuwa anaijua nguvu ya Yesu, na ameshuhudia Yesu akifanya miujiza mingi. Akaenda akakubali ile, mnataka kumyeye, nipeni fedha, akachukua. Anajua huyu Yesu ana nguvu, watakapokwenda pale watashindwa kumkamata, lakini mimi nimeshachukua changu, nimeondoka nacho. Ndio ilikuwa akili ya Yuda. Hawa hawamwezi huyu bwana wangu, mimi nimeshuhudia. Alafu mimi ndio muhasibu wake, ninabeba mikoba, mimi nimeona huyu bwana huduma yake anavyoponya watu. Hawamwezi huyu, wewe leta hiyo pesa tu. Vipande 30 akaweka hapa. Haya, kaenda, mkiona nimembusu ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo, akamkamata. Anasikia kweli wamemkamata. Kweli wamemsulubisha. Kweli wanampiga mijeredi. Mara jamani, nimemsaliti bwana wangu. Akaanza kulia. Kakimbia kaenda kutupa hela zao, kaenda kajinyonga. Aliyoyafikiria yaliwezekana. Kajinyonga. Kwa na wewe zako mimi nitaenda tu, si nitarudi salama. Ukifika kule unanasa, uondoki. Kwa sababu umechukua hela yao. Na hela mkataba hauwi na nguvu bila kuwa na consideration. Kwa wale waliosoma sheria mnajua. Mbele ya sheria, hata kama unampa mtoto wako kitu na ukingali hai, usije ukasema nimempa hii nyumba, nimempa hii shamba. Mbele ya sheria ikamiliki. Yaani ni bora hata ukasema nimemuuzia shilingi 5,000. Ile 5,000 inaleta nguvu ya mkataba. Ndio taratibu za sheria zilivyo. Huwezi ukasema nimempa mtoto ni zawadi tu. Kwa sababu mtoto hawezi kurithi wakati wewe baba ungali hai. Kwa hiyo unapompa nyumba, unapompa kitu chochote ungali hai. Humpi kwamba nimempa ni urithi. Yeye angali hai. Kwa hiyo unapompa, mpe kama umemuuzia, hata kama ni shilingi 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile 5,000 ndio ninasema nguvu ya mkataba.
Na unapoenda kuchukua hizo hela, umeingia kwenye mkataba na hao watu. Na ule mkataba unaongea. Hata uende wapi, ule mkataba unaongea. Hata unapoenda mbele za Mungu, shetani anasema huyu nina mkataba naye, hela yangu alichukua. Mpaka upate akili ya kumwomba Mungu wa kuvunja hayo maagano, kuvunja huo mkataba. Bila hivyo mtaomba, mtaomba mpaka matumbo yatauma. Mtu huyu afunguliwe kwa sababu aliingia kwenye mkataba. Alichukua pesa, na ile pesa ndio inayoleta nguvu ya mkataba. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana wapendwa. Tuwe tunafahamu mambo haya. Haleluya. Haleluya. Yesu aliyajua hayo. Aliyajua hayo. Na akawa anampinga shetani. Mwisho anasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana inaandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Mstari wa 11 neno la Mungu linasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Haleluya. Umuhimu wa malaika katika huduma. Wakaja malaika wakamhudumia. Tunamwona hata Yesu wakati saa ya kusulubiwa imekaribia, akalia kwa machozi akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, lakini mapenzi yako yatimizwe. Alipolia namna hiyo, Biblia inatuambia walikuja malaika wakamtia nguvu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Hebu simama mahali ulipo. Simama. Neno la Mungu limetupeleka katika mzunguko. Na Biblia inatuambia hapa, Yesu wakati ametoka, amemwambia ondoka shetani. Wakaja malaika wakamhudumia, naye alitoka huko akiwa amejawa na nguvu kubwa ya Roho. Haleluya. Amejawa na nguvu kubwa ya Roho. Pamoja na kwamba alikuwa ameshajazwa Roho Mtakatifu, Roho alishuka kama ua. Lakini baada ya kuvuka majaribu yote haya, alikuja huko akiwa amejawa na nguvu ya Roho. Next level. Tunapelekwa utukufu mwingine tunapopitia majaribu na tukapasisti, tukahimili yale majaribu. Tunaenda level nyingine ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye level nyingine ya uwepo wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo wapendwa, duniani kunako dhiki na taabu, lakini zingine Mungu amezipanga mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa ufalme wake, kwa ajili ya kutuvika silaha, kwa ajili ya kutupeleka utukufu mwingine, kwa ajili ya kupakwa mafuta mapya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. E Bwana, nimejifunza neno lako. Ninahitaji sasa unipe nguvu, unipe nguvu, unipe ujasiri, unipe ushupavu. Ufungue macho yangu, ufungue masikio yangu. E Bwana, nisaidie, nipe kushinda na zaidi ya kushinda majaribu ninayoyapitia, shida ninazopitia. E Bwana, unazijua, nami ninahitaji sasa unipe kushinda. Bila wewe siwezi lolote. E Bwana, nifundishe neno lako, nilijue kwa wingi, linipe maarifa. E Bwana, neno lako ni pumzi yako, na yanipa amani, yanipa uhai, yanipa afya.
Ya kiroho, nami nashinda na zaidi ya kushinda kwa wewe unitiaye nguvu. Bwana, asante. Nami ninaomba neno lako liwe langu, maana sitaishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwako. Bwana Yesu, mchana wa leo naomba Bwana utamke neno kwa ajili ya maisha yangu, utamke neno kwa ajili ya mapito yangu, utamke neno kwa ajili ya shida zangu, utamke neno kwa ajili ya afya yangu, utamke neno kwa ajili ya uchumi wangu, utamke neno kwa ajili ya nyumba yangu, utamke neno kwa ajili ya kazi yangu. Bwana Yesu, wewe utoaye kutoka mavumbini ukaketisha pamoja na wakuu, ninakuhitaji Yesu, uniinue, uniinue, uwe pamoja nami. Bwana Yesu, neno lako linasema ni wewe tu unayestahili kusujudiwa, ni wewe tu unayestahili kuabudiwa. Bwana, weka moyo wa ibada ndani yangu, weka moyo wa kukusujudia ndani yangu, na kitu chochote kinachokuja katika maisha yangu kinachojaribu kuniondolea ibada mbele zako, ninakiondoa, ninakiondoa kwa jina Yesu. Toka, hama, ondoka kwa jina Yesu. Ibada ni sehemu yangu, ni sehemu yangu. Ninastahili kumwabudu Mungu wangu peke yake kwa jina la Yesu. Ewe nafsi yangu, muhimidi Bwana. Ewe nafsi yangu, muhimidi Bwana, msujudie yeye siku zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Kwani sitakuja kumsujudia na kushuhudia huyu Bwana wangu? Ewe Bwana Yesu, ingia ndani yangu, fanya makao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuhitaji, uwe nami Bwana, nikuabudu wewe siku zote za maisha yangu. Malaika wa Bwana, ninawaomba, malaika wa Bwana, ninawaamuru, ninawaamuru mnizingire kila mahali ninapoenda, mkawe mabodyguard wangu, niwapo kwenye vyombo vya usafiri, mnizingire mahali popote, nyumba yangu izingirwe na ulinzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zingira nyumba yangu, zingira makao yangu, zingira biashara yangu katika jina la Yesu. Nitokapo, niingiapo, mnizingire, mwe pamoja nami. Zingira watoto wangu, zingira nyumba yangu, zingira biashara yangu, zingira huduma yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaomba mahali hapa katika madhabahu hii ya RHC, ulinzi wako uwe mahali hapa. Makerubi, shuka, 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 mkalinde utukufu wa Bwana.